Nimefurahishwa sana na mtiririko wa mada ambazo nimesomewa na kutajiwa. Zimelenga wakati sahihi kwa vijana sahihi. Leo hii tungewaacha bila kujua athari za matumizi ya sayansi na teknolojia, tungekuwa hatujawatendea haki. Leo hii tusingeelezana historia ya chama chetu kilipotoka, kilipo, kinaelekea wapi, tusingewatendea haki. Tungewaacha bila kuwaeleza maeneo mengine wamefanyiwa nini na serikali ya awamu ya sita. Mngeondoka mkiwa mnayajua ya Kilimanjaro peke yake. Lakini nimefurahishwa zaidi na namna ambavyo mmefundishwa somo la afya ya akili. Watu wengi wamekuwa wahanga wa janga hili, lakini ninyi mmeweza kulijua. Ila kupitia itifaki nimeanza kuiona tangu naingia hapa. Vijana wamekuwa wazalendo, wakakamavu. Hayo ni matunda ya kambi letu hili la mafunzo. Tukitoka hapa tuendelee kukumbushana serikali ya awamu ya sita inafanya nini. Tukimaliza kuzungumza mambo ya chama, tuzungumze ya jumuiya yetu, lakini tukumbushane yale maisha nje ya chama, nje ya siasa, tushirikishane fursa. Hiyo ndo maana ya networking ninayoieleza. Nikiri kwamba Umoja wa Vijana ngazi ya taifa mmetupa chachu, na kwa sababu niliyefika hapa ni kiongozi wa kitaifa namba 2 katika taasisi yenu, nitumie hadhara hii kutoa maelekezo kwa mikoa yote iliyosalia kufanya kambi mithili ya kambi ya Kilimanjaro. Sisi tunayo yale madhumuni ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na leo tumejielimisha kwa kadri ya nini? Kwa manufaa ya. Nashukuru kwa ninyi kuitambua hiyo ahadi nambari 6 ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na mimi niseme kupitia kambi hili, hiyo ibara ya 5 kitoto cha kwanza ni nginja nginja hadi kieleweke. 98.2 katika vijiji, 98.6 katika vitongoji. Tunaenda kuibadilisha kuwa 100 kwa mitano tena ya Dr. Samia, mitano tena ya Dr. Mwinyi. Amani tulionayo ndani ya taifa letu ni kutokana na uongozi mahiri wa Chama cha Mapinduzi toka awamu ya kwanza hadi leo awamu ya 6. CCM oye! Tunapokuwa tukisherehekea miaka ya muungano wa SP na 5 kuundwa kwa chama chetu, tunajivunia amani na maendeleo makubwa ndani ya taifa letu. Vijana wa awamu hiyo walifanya kwa kiwango chao, na sisi leo hii tunafanyaje? Ni kuyaenzi kwa vitendo, kuhakikisha kwamba dola tunaendelea kuishika kwa wivu mkubwa mno. Na sisi tumekuwa tukisema na kukumbushana, na mzee Wasira juzi ametukumbusha kwamba ile kanzu ya Ijumaa tunaiandaa lini, ambao mmoja wa vijana tukasema lini tunaiboresha? Jumatano. Jumatano yetu ilikuwa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Paliposalia ni uchaguzi mkuu ifikapo Oktoba mwaka huu. Kinachonifurahisha ni lile daftari la kudumu la mpiga kura ambalo Kilimanjaro tulijiandikisha mwaka jana Desemba, na asilimia kubwa ya waliojiandikisha ni vijana wa Chama cha Mapinduzi. Niwaombe sana tusibaki nyuma kwenda kupiga kura tukiamini kwamba kujiandikisha tumemaliza. Bado ndugu zangu, uchaguzi ni mchakato. Uchaguzi una cycle tatu. Tuna pre-election, tuna during election na post election. Kabla, kipindi na baada. Tusirelax, tushiriki hatua zote za uchaguzi. Maanake ndani ya pre, during na post kuna vitu vingi vingi vya kufanya, ikiwemo kujiandikisha ipo ndani. Sasa utakapofika muda ule, ule uimara wa jeshi letu tuutumie. Unamuona kabisa huyu ni bibi anahitaji msaada wa kufika kituo cha kwenda kupiga kura. Usihofie kuhakikisha ushindi wa chama chetu kwa kuhakikisha anafika kwa namna yoyote ile, kwa sababu anacho nini? Kichinjio cha kupigia kura. Vichinjio oye!
Lakini si tu kwenda kupiga kura, tumeendelea kukumbushana nyakati hizi, jenge hamasa kwa vijana wenzetu, tukaendelee kufanya kazi kwa ushirikiano. Hii teamwork imedhihirisha wazi, sio tu katika mapokezi ya Mheshimiwa Rais tarehe 9, lakini katika ushindi ifikapo Oktoba mwaka huu 2025.